Na baba alisema shida, magonjwa yanakuja kwa wanarika. Nasema hivi, na yatatangazwa sana. Na yanakuja, sisemi kesho, sisemi leo, yanakuja. Ukisema hapana, baba alisema wanarika, haitapiga wazee na haitapiga watoto, itakuwa inapiga wanarika. Sijajua vile itakuwa. Na nikiangalia nakuta hata corona ilikuwepo. Corona haikuwa watoto wadogo, iliua watu wazima. Imagine mama ana corona, mtoto ako nayo na akufi, yeye anakufa. Mtoto anapona. Watoto hawakupigwa na corona. Na Mungu alininenea kwa sababu youth wamebadilisha jina la youth wakajiita nini? Walijiita nini? Hallelujah. Walijiita General Emergency Services. Tuko hapa. Ati hao ndio General Emergency, yani ni wa emergency. Na kweli ni kama emergencies, eh? Wanafanya vitu alafu vina expire, alafu hawaoni matokeo, alafu wanakufa, wanazikwa na Sauli. Tunapita haraka. Wameingilia hadi yani kanisa kudharauliwa. Kinacho nishangaza, hamutaenda mbali wanarika. Hamutaenda mbali. Wengine ni kaburini, wengine ni Kamiti. Na kuna atakaye kutoa kule. Nikiona hatari iko mbele yako, usiangalie pesa ulizo nazo. Angalia hatari yenye nabii amesema. Nashukuru mheshimiwa mmoja ambaye sitamtaja, ambaye ilikuwa tukutane naye jana, akapost, maana si hayuko hapa. Hayuko hapa. Ni governor lakini sio hapa. Akaniambia jana tunaweza kutana leo saa 10. Anakuja Nairobi. Kuna mwingine akaniambia neno. Akasema hivi, anga inasemaje? Watoto wa Mungu, vijana, usihusike na wasiomjua Mungu. Nchi si yako. Unatoa kifua mbele unasema unapigania haki yako. Unaijua. Ushaiona haki yako. Ni kwa neema ya Yesu. Watu wanapigwa marisasi, vijana wanauawa, unazikwa na inasaulika. Ati ulipigania, nani atakurecognize? Ushaiona umbwa ukigonga na kwa gari, umbwa kwa barabara, wakichukua insurance cover, nini yake ulipe. Kuna vitu vya kulipa. Kuna watu ambao wanajulikana na kuna watu ni kama umbwa. Ukiuawa imeisha. We ni hasara kwako. Hata kuna mtu anafikiria kwako. Usipige kifua na watu waliojua nchi. We ndio utaenda hasara na hata mbinguni Mungu atakuchapa makofi. Mbona huku nitumikia ukatumikia dunia? Jehova tukuzwe. Serikali imekataa kutupa kazi. Mpendwa, serikali haikupea watu kazi tangu kitambo. Ni Mungu na bidii yako na maombi yako akufungulia mlango. Hata awe nani ataingia kwa urais, atakupa kazi inayoitwaje? Nauliza, atakupa kazi inaitwaje? Tunaomba tu neema. Yani kiongozi, najua niliona watu Gen Z ama wanaitwa General Emergencies, wanasema nini? Wanashangilia, then wanaenda wana block hata watu kuingia kanisani mahali. Because hao wenyewe waingii. Wengine wananunuliwa na watu, wanawaambia nendeni mkapige kelele mahali ili mzuie watu wasingie. Nataka kuambia wachungaji, kanisa zimo hatarini na wachungaji tumenyamaza kimya.
Kanisa zinatekwa nyara. Mchungaji ukiwa kanisani ukiongea kinyume juu ya rais, Gen Z wanafurahia. Sasa huyo ni wetu. Haleluya, huyo ni wetu. Hiyo ndio injili Yesu alitutuma. Tuna mambo yanafaa tuseme, si ati ya kwamba tunafurahia wakati. No, haiwezekani. Nione mtu ameingia, rais ameingia hapa, nianze kuhubiri about corruption. Why? Yesu Mungu wa Ibrahimu alitupa hekima na maarifa. Rais aheshimiwe. Rais aheshimiwe. Na nikuulize swali, wanaosema kule nje huyo mtu, huyo mtu, huyo mtu, mbona wakiwa naye wanamuita rais? Mbona wanamheshimu wanamuita rais? Hata niliona baba amemuita, na mwanza alimuita, sasa anamuita, bado wewe ni mjinga. Kuna watu wanafika mahali wanabadilika, na wewe badilika, tumikia Bwana Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo. Si amebadilika? So waliouawa wakati ule imeenda hivyo, na bado muoni, bado unang'ang'ana. Haleluya. Nauliza swali tena kwako, sema amen. Nauliza wewe swali tena, sema amen. Unajua pesa ni mbaya. Pesa inaweza kufanya ukaona ni kama umenunua nchi yako. Pesa inaweza onekana kwako ni kama umenunua nchi yako. Pesa ni mbaya sana. Pesa kama hujamheshimu Mungu hata kupa chenye unataka. Hawezi kupa, alafu anakupa ukoma yenye hawezi lala. Kuna watu hawalali. Kuna viongozi wakubwa sana na wajua. Hata nikifunga hivi macho ninawaona usiku hawakulala. Wengine wamelala kama wamewekewa mipira. Wakiamka asubuhi mnaona kuwa watu, lakini